Mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Hii leo ni Jumatatu Disemba 25 mwaka 2017. Karibu katika kanisa la EAGT Lumala Mpya lililopo nyuma ya soko kuu la Sabasaba Ilemela jijini Mwanza, chini ya mchungaji kiongozi Dr. Daniel Moses Kulola. Tunakuletea ibada maalum ya Christmas katika kanisa hili. Naitwa George Binagi, karibu sana. Baada ya wimbo maalum kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu Kristu, waumini wa kanisa la EA hatimaye ukawadia wasaa wa neno, ama unaweza kusema ni chakula cha kiroho. Mchungaji Dr. Daniel Moses Kulola akawa na neno la kusema katika ibada hii ya Christmas.
Naomba sasa tusome neno la Mungu, kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya kwanza na ule mstari wa 14. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Luka ile sura ya kwanza na ule mstari wa 14. Huyu Yesu ni kama vile mtoto wa aina yoyote anayetungiwa mimba pamoja na mzazi wake. Wengine wanasema huyu mtoto amekuja kwa bahati mbaya. Wengine wanatamka vyovyote wanavyoweza kutamka, lakini wakati wa mtoto bado yuko ndani ya tumbo. Kumbe mtoto ukimtamkia vibaya ndivyo atakavyoishi. Yamkini ukamtamkia mabaya akaishi na akajisikia vibaya, maana kuna connection ya kitovu inaingia mpaka ndani ya maisha yake. Hebu mtamkie kwamba atakuwa rais. Mtamkie kwamba mtoto huyu ni zawadi kutoka kwa Mungu, na mtoto huyu atafanya 1, 2, 3. Tuseme amen.
Hakika imekuwa ni ibada njema ya kuvutia na ya kupendeza. Waumini wa kanisa la EAGT Lumala Mpya wameweza kujumuika pamoja katika ibada hii maalum na kuweza kupata neno la kiroho ama chakula cha kiroho chini ya mchungaji Dr. Daniel Moses Kulola.
Mimi kama mchungaji wa kanisa hili Lumala Mpya International Church, napenda kwanza kutuma salamu za Christmas kwa wananchi wote wa Tanzania na watu wote wa Mwanza. Heri ya Christmas. Na pia napenda kueleza Christmas maana yake ni kitu kipya kuzaliwa ndani ya maisha ya mwanadamu, na vile vipya siku zote vinaletwa na Mungu ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo Yesu anaingia, anavileta vile vitu ndani ya maisha ili mtu aweze kuishi katika upya. Kwa hiyo ninachoomba tu Christmas watu waichukulie kwamba ni upya ndani ya maisha ya wanadamu. Na Yesu Kristo anapozaliwa manake anakuja na vitu vipya ndani ya maisha ya mwanadamu. Na pia kwa mwaka mpya ningeliomba, maana ya mwaka mpya ni kwamba tumepewa mzunguko mpya mwingine. Kijiografia ni mambo mapya. Kama ulishindwa kulima mwaka jana, sasa umepewa tena kipindi kingine.
Mimi ni mama mchungaji, naitwa Mese Daniel Kulola kutoka kanisa la Lumala Mpya EAGT. Ninawatakia Krismasi njema watu wote. Ninajua kabisa tumepewa zawadi hii na Mungu, Yesu Kristo kuzaliwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo basi, ninaomba kabisa ufungue moyo wako, umpe nafasi Bwana Yesu aweze kuendelea kukaa ndani ya moyo wako. Mwaka unaoanza 2018 uwe ni mwaka ambao yani utayabadilisha kabisa matendo yako, yale ya kale yote yapite, yawe matendo mema kabisa ambayo ya kumtukuza Mungu, na Mungu atakubariki sana katika maisha yako na katika kila unachokifanya, kwa sababu utakuwa umeanza na yeye.
Naitwa Mwinjilisti Joseph Kipalasha, niko kanisa la EAGT Lumala Mpya kwa mchungaji Daniel Moses Kulola. Katika sikukuu ya Christmas, kwanza nafurahi, imekuwa ni sikukuu ya baraka na neema. Tumepata somo zuri kutoka kwa mchungaji wetu Dr. Daniel Moses Kulola, na hasa pale alipofundisha na kutuelewesha Kwamba sisi watu tuliookoka ni watoto wa ahadi. Tumezaliwa na Ibrahim kiroho, kwa hiyo sisi ni walisi pamoja na Kristo Yesu. Nimetiwa moyo mafundisho, nimetiwa moyo kwaya, nimetiwa moyo shamla shamla, nimetiwa moyo kwa namna ambavyo tumeendelea kufurahi katika kanisa letu la EAGT Lumala Mpya.
Kwa majina naitwa Maria Mtebe, ni mzee wa kanisa Lumala Mpya. Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo tarehe 25 mwezi wa 12 2018, maana nakumbuka kuzaliwa kwa Yesu miaka 2000 iliyopita. Ibada ya leo ilikuwa nzuri, tumeongelea juu ya kuzaliwa kwa Yesu wakati Mariamu alivyoletewa ujumbe na malaika ya kuwa atachukua mimba na kumzaa mtoto Yesu. Na Yesu kwenye maisha yetu sisi tunakumbuka jinsi alivyoacha enzi na kuja kuzaliwa kwa mwanadamu ambaye ni Bikira Mariamu. Na kuzaliwa kwa Yesu kumefanya sisi tukombolewe. Yaani maisha tulionayo katika Kristo na ushindi tulionao ni kupitia kuzaliwa kwa Yesu. Pasipo kuzaliwa Yesu, huo ushindi tusingekuwa nao, na haya maisha tulionayo kama leo tunayosema kuwa tunamshinda shetani, tusingeweza kumshinda shetani bila kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo Yesu ni ushindi katikati ya maisha yetu.
Kwa jina naitwa Justin Kiaruzi, ni mpendwa, nimeokoka na sali Lumala Mpya. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa siku ya leo, nimefarijika sana. Nimefarijika kwa sababu nimefungua ukurasa mwingine wa maisha. Unajua siku ya leo tunaazimisha kwa sababu ina historia kubwa sana katika maisha ya binadamu. Kwa wenzetu Waingereza wanasema ni turning point, ilikuwa turning point ya maisha. Unajua tangu enzi zile Adamu alipokosa, tulifukuzwa kwenye bustani. Na tangu hapo tulikuwa haionyeshi suluhu yoyote ya sisi namna gani tunaweza tukamkaribia tena Mungu. Lakini kuzaliwa kwa Yesu Kristo ilionyesha vitu fulani fulani na ahadi nyingi ambazo zilikuwa zimetolewa na manabii wengi kwamba kumbe ukombozi wa binadamu sasa umefanya nini? Umewadia. Kwa hiyo siku ni muhimu sana, kwani huwa inatukumbusha ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukauenzi wokovu, na inatupa historical background kwamba ni kwa namna gani process ilifanyika ya namna ya kumkomboa binadamu. Kwa hiyo mimi ni washauri wenzangu tu kwamba siku ya leo tukae na familia zetu, ndugu jamaa na marafiki, tufurahie, tule pamoja, tupeane maneno ya faraja, tutembeleane. Itakuwa ni njia nzuri ya kuenzi siku ya leo na Bwana atafurahi.
Kutoka Lumala Mpya tunasema tunashukuru sana kwa kuweza kuungana pamoja nasi katika ibada hii maalum. Jina la Bwana lihimidiwe. Naitwa George Binagi, asante.
Yesu kazi yake ameleta amani katika dunia hii. Kwa hiyo watu washerekee kwa amani. Na kwa sababu ni sherehe ya kifamilia, mtu asione furaha kusherekea peke yake, aone na mwingine anastahili naye afurahi kama yeye. Kwa hiyo mimi ningependa tu kwamba watu wafuate sheria za nchi, wasifanye fujo, wasiende kuiba, na ningeliomba watu waache wasiwe walevi wa pombe wakatumia fedha zao vibaya, kwa sababu maisha pia yanaendelea baada ya Christmas, baada ya mwaka mpya. Watumie busara katika kipindi hiki kutotumia fedha ovyo ovyo, na pia waepuke, naombeni washirika na watu wote walioko waepuke kutembea usiku, kwa sababu kipindi hiki wewe unawaza zuri, lakini mwingine anawaza jambo baya. Kwa hiyo unaweza kujikuta unaingia kwenye matatizo ambayo haukustahili kuwa nayo. Lakini sisi kama kanisa tumejiweka pamoja. Mimi niliona nina uwezo wa kwenda kula chakula, lakini nikasema nile chakula pamoja na watu ambao hawana uwezo. Kwa hiyo tuko pamoja hapa, tutakula chakula, tutafurahi ili kuonyesha kwamba Kristo amekuja kutufanya kuwa familia moja.
Amina.
Asante.
The King of Kings, Jesus, Jesus is the Lord of Lords.